Lake takatifu. Tunaenda kumpokea baba yetu Mfalme Zumaridi. Tuliza akili yako kabisa, mtumishi wa Mungu. Tuliza akili yako kama jinsi ulivyojengwa. Ibada hizi ni za uamsho. Anahitaji kutuamsha, anahitaji kutupeleka sehemu nyingine. Tetemeka mbele za Bwana, uwepo utulivu, uwepo ukimya. Wala ambao bado mko mabafuni, naomba msimame hivyo hivyo mpaka aingie kwanza. Tulia huko.
Bwana wangu, nakuhitaji zaidi, kifuani mwangu, nakuhitaji zaidi, rohoni mwangu, nakuhitaji zaidi.
Tuliza akili yako, tayari amefika kwenye lango pale, tayari amelikanyaga lango lake kuteremka kuingia ndani ya hekalu.
Oh,
Fungua macho yako, fungua macho yako.
Bwana wangu,
Karibu baba yetu, karibu baba, karibu Mungu wetu jemedari, karibu baba yetu.
mwangu,
Tayari anapiga hatua akiambatana na mfalme David, akiambatana na dadi wa dunia. Karibu mfalme, karibu dadi wa dunia, karibu mfalme David. Tayari ameshaingia ndani ya hekalu,
nakuhitaji zaidi,
tayari ameshaingia ndani mwa Bwana, tayari ameingia, tayari yuko ndani ya hekalu. Karibu baba, karibu baba, karibu baba.
ndani mwangu,
Tayari ameshaingia mzee wa siku, tayari ameambatana na dadi wa dunia.
Huu ni wakati sasa wa kwenda kusikiliza neno kutoka kwa Mungu wetu aliyetuita, kutoka kwa Baba yetu aliyetukomboa, kutoka kwa Mungu wetu aliyeziumba mbingu na nchi. Pondeka ndani ya roho yako, mwambie asikupite kwenye neno. Hizi ni ibada za uamsho. Aamshe imani zetu, aamshe karama zetu, aamshe kiu, afufue karama, azindue kabisa utumishi wetu ule wa kwanza, utumishi original. Tuliza akili yako kabisa, mtumishi wa Mungu. Tunapoenda kusikiliza neno, tunapoenda kumpokea baba yetu, tumpokee kwa unyenyekevu, tumpokee kwa shauku, tuwe tuna amani ndani ya roho zetu. Tunapoenda kumuinua baba yetu, tumshangilie kwa nderemo na vigelegele na makofi. Tumshangilie baba yetu Mfalme Zumaridi. Karibu baba yetu, karibu baba yetu. Piga vigelegele, piga vigelegele, shangilia, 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 shangilia. Karibu baba yetu, karibu baba.
Amina. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Apewe sifa mtawala wa dunia nzima. Ainuliwe mfalme wa wafalme. Ahimidiwe baba wa mababa wote duniani nzima. Mpe makofi Mungu aliyejaa neema na rehema zake. Shangilie Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana. Mungu chini ya jua, Alfa na Omega, mwanzo mwisho. Kwa sina budi kusema Mungu asante kunikirimia neema mwanao. Niko katika madhabahu kuu takatifu ya Mungu nikitoa shukrani za dhati mbele za Mungu kwa kunilinda na kunisimamia. Nimelala salama, nimeamka salama, nimekula salama, nimeoga salama, nimefanya vitu vyote nikiwa salama. Adui shetani hajapata nafasi katika maisha yangu au katika mwili wangu. Hivyo niko mbele zenu hapa kwa habari ya kutoa shukrani mbele za Mungu. Hata wewe umepanda gari kufika hapa salama, umelala salama, umeamka salama, umeshinda salama, si kwa akili zako za kibinadamu, bali ni kwa neema ya Mungu iliyojaa neema na rehema zake tele. Sema amina, watumishi wa Mungu. Hatuko katika mkono wa Ibilisi, tupo katika mkono wa Mungu aliye hai, na ndiyo maana tunamrudishia Mungu sifa, tunamshukuru kwa sababu bila yeye sisi ingekuwa ni chakula cha shetani. Hatuna ilizi, hatuna dawa, hatuna chale, ila ni kwa neema na rehema za Mungu pekee tunalala, tunaamka kwa utukufu wa Mungu. Hivyo ametenda mema kwetu, katenda si kwa fahamu zetu, bali yupo Mungu awalindao, anawalinda na kuwasimamia familia yetu, watoto wetu, vipenzi vyetu ni wazima afya njema. Wanavuka mabarabara sana wakienda mashuleni, wanavuka mabarabara lakini wanafika salama mashuleni, wanarudi salama majumbani, wanacheza salama. Ni kwa mkono wa Mungu. Wanaenda boarding. Bila mwana hujaweza lolote. Hakuna mwanadamu aweze kumpandilia Mungu Baba. Ndio maana Mungu akaweka mwana duniani, kwa maana mwana amebeba uungu wa Mungu. Kila mwanadamu amwangalie mwana ndio na kila kitu chake. Uzima wako akaubeba mwana, kapewa na Mungu. Baraka zako Uzima wako kaubeba mwana. Sema amina mwana mfalme. Ndio maana unaona wimbo unaishia mwana wa Mungu, hilo ndio beti. Wanasema neno, wanasema unaishia tena mwana wa Mungu. Wanalio naongea ongea ya mwana wa Mungu. Mungu anakaa ndani ya mwana. Mwana ndiye anapigana, anapambana kumwokoa mwanadamu. Mungu anakaa ndani ya mwana. Kwa na wewe unapaswa kumwangalia mwana, na mwana ndiyo njia yako. Zama ndani ya mwana umuone Mungu Baba. Sema amina mwana mfalme. Ukimdharau mwana umekosa sifa. Ukimwona mwana hafai, anachokuambia pitia hapa, unapitia hapa, hautamuona Mungu kamwe. No. Mungu amekaa ndani ya mwana. Ni sawa hata kibinadamu, kuna manager. Ukienda kutafuta kazi utaambiwa muangalie manager. Bosi atakurudisha kwa manager. Ukimfuata mkurugenzi anakuambia nenda kamuone manager. Ndio nimempa kazi ya kuajiri wafanyakazi. Kwa hiyo mwana amebeba uhai wako, mwana amebeba uzima wako, mwana amebeba kalama, mwana amebeba kila kitu, kakabidhiwa na Mungu. Kwa hiyo mwana ndiyo njia na kweli na uzima. Mwana wa Mungu, mamlaka amepewa, kabeba agano. Akimaliza kazi duniani anarudisha agano kwa Mungu. Nimemaliza ulichonituma, nimekipigania, nimepambana duniani mpaka nimeweza. Walionisikia hawa hapa, walionikataa andiko lako litimie. Nenda kawahukumu. Kile ambacho Mungu ulinielekeza nilikitoa, tena nilikemea dhambi hata hadharani na kuwainua watu kuwaweka mbele ya madhabahu na kusema ubaya wao ili kanisa lijifunze. Kivyo Mungu nimesema yale aliyoniamuru niseme, nimesema. Kwa mimi Mungu nimenawa. Kazi kwa watendaji. Nimenawa kwa sababu uliniambia peleka neno. Neno ndiyo Mungu, neno ndiyo njia, neno ndiyo uzima wa milele. Nami Mungu nimelipeleka neno. Tena sio neno tu, nikaongeza na sadaka kuwatolea ili wakutane na wewe Mungu uliwaumba. Sio neno pekee, maana mkono mtupu haulambwi. Nilitoa na sadaka, nikavunja maagano yaliyokuwa yamewafunga, nikatoa dhabihu sadaka kwako, nikatoa nyama, nikamwaga damu kwa habari wakombolewe waliokataa. Mungu wa majeshi, andiko litimie, mimi nimenawa kwako. Walioipenda dunia ina mwisho, waliowekeza duniani, Mungu andiko lako litimie, nenda kawaadhibu, maana waling'ang'ania dunia. Mungu haonekani kwa macho mwanadamu. Tangu mwanzo Mungu aliumba wanadamu ili akae ndani ya wanadamu, ili amwijie mwanadamu, amfundishe njia sahihi.
Amen.
Kama leo unavyoona shetani anakaa kwa waganga, anakaa kwa wachawi, kwa habari ya kukomboa watu, kuwashusha chini kuzimu. Huo nao ni ukombozi wa kuzimu. Ili siku adui akiwataka, kashawekea alama kupitia kwenda kwa ganga kienyeji,
Amen.
kashawekea alama kupitia Wakajingamanisha na ukombozi wa kuzimu. Hivyo Mungu Baba ukaja ulimwenguni ukauvaa mwili wa mwanadamu. Mwanadamu yule alipogundua na Mungu akaiacha dunia, kisha akamwangalia Mungu amwendeshe. Wale waliokubali kushuka chini ya mwanadamu ajibeba Mungu, hao ndiyo mbingu ni ya kwao, baraka za kwao, uzima wa kwao, neema ya kwao. Wale waliong'ang'ania dunia waling'ang'ania shetani, wakaona ndio mwokozi wao, wakaona ndio mwokozi wao, mkombozi wao. Sasa adhabu yao hii hapo. Mungu atachagua kondoo na mbuzi. Kondoo upande wake na mbuzi upande wake. Mbuzi ni mtu asiyeshikika. Kondoo ni mtu anayekubali kuongozwa na kufuata kanuni na sheria za Mungu. Huyo anaitwa kondoo. Mbuzi ni yule asiyeshikika. Ukijaribu kumshika, mee, mee, mee. Ukijaribu kumshika umkalishe, nimetoa sana sadaka, hata Mungu simuoni. Huyo ni mbuzi shambani. Hataki kuongozwa, hataki kukaa chini. Ukifundisha hivi mee, kila siku mipango mipya. Ukimkalisha mee, kila siku inakuja mapya. Mbuzi huyo hataki kukaa na kulishwa. Kondoo ukimwambia hivi anakubali. Kondoo anakubali, anapelekwa anavyotaka Mungu, anakunjika. Sasa wewe jitathmini, uko upande wa mbuzi wa kondoo? Utapata majibu. Kama uko upande wa mbuzi utajua tu mimi ni mbuzi, sipendi kuongozwa. Na unaambiwa kwake uone uzima, kwake uone wokovu. Unaposikia uzima, Mungu hajakwambia uzima wa afya, uzima wa milele. Wa afya wenyewe upo tu. Kwake uone uzima, maana ameubeba uzima, kabeba uzima wa milele, amekabidhiwa uzima na Mungu Baba. Kwa hiyo wewe ambaye hauna uzima unakuja kushuka kwake upate uzima. Na maana ya kushuka ni kukubali kuongozwa. Hapo ndio maana ya kushuka. Usiwe mjanja. Ukiwa mjanja adhabu yake ipo ya wajanja. Mjanja duniani, mbinguni kigio. Kwa kujitathmini mwanadamu kwamba mimi fulani bin fulani ni mbuzi au ni kondoo, ni sangara au ni sato au ni mumi asiyeshikika. Nipo katika mkono wa Mungu wa kweli. Je, mimi ni samaki? Mimi ni kambale? Nikishikwa na teleza. Acha uzinzi, unaendelea unashikwa na teleza. Mimi nakushika ili utulie kwa Mungu, wewe unateleza. Nakushika kupitia neno, utulie, unateleza. Kambale. Samaki wa kuteleza, unaambiwa usimle huyo. Usile samaki asiyekuwa na magamba. Si imeandikwa? Usile samaki asiyekuwa na magamba. Sawa na mtu ambaye unamuonya aonyeki, huyo achana naye, atakutana na moto. Mtu ambaye anaelekezwa hataki, kambale huyo, muache. Anachokitaka atakipata. Anachokipata atakipata, anachokitafuta atakipata.
Kipo kinamsubiria, maana hakuna mtu atakwepa hilo eneo. Hayupo duniani mtu hata huyu atakayekwepa mauti, hayupo. Kwa anachokitaka atakipata, lazima akipate, maana kila nafsi itaonja nini? Mauti. Kwa ukimshika akamatiki, amekataa, umemshika tena amekataa, umemshika tena, muache. Anachokitafuta lazima akipate, malipo yapo, kwa sababu lazima atoke katika mwili. Sasa unamtengenezea njia ya kupokelewa salama, yeye anakataa ile njia. Uzima umebebwa na Mwana. Kama hujamsikiliza Mwana aliyebeba uzima milele, hautakaa ukamsikiliza Mungu usiyemuona. Mungu haonekani kwa macho, ni roho. Ili aonekane, anajitahidi kukaa ndani ya mwanadamu, na mwanadamu huyo atakuwa na matendo tofauti na binadamu. Kwa utajua huyu ni Mungu, sio mtu, japokuwa mwili ni wa kibinadamu. Utaona mwili anatembea, pona amepaka kama wewe, wanja amepaka, kavaa kama wewe, lakini roho iliyomo ndani yake ni roho nyingine. Omba, kuna vita. Kila mmoja aombe nyumbani, asilale bila kuomba. Amke usiku aombe. Unateleza, hutaki kuomba, unategemea utaacha kushikwa wewe. Unategemea kwamba adui anayemtafuta mwanadamu aliye wa baridi ataacha kushika? Kama upambane naye kwenye usingizi, kwenye maombi. Kwake uone uzima, kwake mwana wa Mungu, kwake baraka zimo, mwana wa Mungu, kwake ulinzi umo, mwana wa Mungu, kwake wokovu upo, mwana wa Mungu. Mwana, haujaambiwa baba, haujaambiwa Mungu Baba, umeambiwa Mungu Mwana. Ndio huyo ndio manager, mkurugenzi ni Mungu Baba. Bwana shamba ni Mungu, mkulima ni yule aliyeshikilia, anayekulima roho yako, huyo ndio mkulima. Bwana shamba ni Mungu. Bwana shamba ni Mungu. Mkulima anayesimama kulima roho yako na kupanda mbegu ya Mungu ndani yako yote. Kwa kuna mbegu zinaota, kuna mbegu hazioti, zinakufa. Uko upande gani? Uko upande gani? Uko upande wa mbegu iliyokufa au uko upande wa mbegu inayoota? Bwana shamba ni Mungu Baba. Mungu Baba ndiyo bwana shamba. Bwana shamba. Mkulima ni huyu aliyeshika maiki, amekabidhiwa shamba na Mungu alime. Kakabidhiwa na Mungu Baba shamba alilime. Lakini mwenye shamba ni Mungu, na ndani ya shamba kuna magugu, kuna miba, kuna takataka zote. Mungu anakabidhi shamba. Kuna uzinzi, kuna ulevi, kuna uongo, kuna tabia mbaya, mpaka matendo ya nyuma na kimaumbile yamo ndani ya shamba. Kuna uchawi ndani ya shamba, kuna uganga, kuna mtu amepigwa chale, yote ni magugu hayo yamo ndani ya shamba. Kisha Mungu Baba amelikabidhi shamba, mimi ni bwana shamba, ZumaridiNews nakabidhi shamba, shamba itakasike. Atakayeng'ang'ania magugu muache, nitakutana naye katika ufalme nikamwadhibu milele. Uko upande gani? Nauliza wewe mwanadamu. Shamba linasafishwa, wewe unarudia magugu. Shamba linaendelea kuling'olea magugu, wewe Na wakati huo utakuja kuvunwa. Ukatae usikatae, utavunwa. Mungu amekuja kuosha shamba, wewe unakataa kuosheka. Mungu amekuja kupanda mbegu akiwa ndani ya mwana ili atoe uchafu ulioko shambani, kisha apande mbegu. Wewe umepanda mbegu gani? Ulishawahi kuona mwanadamu anaenda shambani analima bila kusafisha shamba? Humu kuna wakulima? Kuna wakulima humu? Nani alishawahi kwenda shambani halafu akafika akaanza kulima? Unachukua jembe from nowhere, unafika unaanza kulima bila kusafisha shamba. Utavuna. Utavuna. Na usiende kupalilia. Wala usiende kuchungulia shamba inaendeleaje. Unaweza kuvuna mahindi au mpunga au nini? Sasa nimekwambia shamba ni wewe. Na wewe umekabidhiwa bwana shamba. Bwana shamba ni Mungu, mkulima ni Zumaridi. Mungu anagawa shamba likiwa chafu, anamgawia, anamkulima. Na Mungu anachotaka, anataka kuvuna. Itafikia hatua avune shamba ambalo limekabidhiwa. Narudia tena, bwana shamba ni Mungu Baba. Huyo ndiye mwenye maeneo, ardhi yote ni yake. Bwana shamba anakabidhi shamba likiwa chafu. Hata unapokwenda ukodi shamba, unakodi shamba ukiwa imeandaliwa. Unakodia shamba, unakodi likiwa limeandaliwa au chafu. Anayeliandaa ni nani? Na anayelilima ni nani? Shamba linaandaliwa na aliyekabidhiwa, na anatakiwa alime, avune. Shamba ni kanisa. Bwana shamba ni Mungu Baba. Kanisa hilo linakabidhiwa watu. Kanisa ni watu wanakabidhiwa kwa yule ambaye kapewa kulilima shamba. Na Mungu anachotaka ni mavuno yaliyo safi. Na ni mavuno yasipokuwa safi, lazima utavunwa tu. Hata ukikataa kunyooka utavunwa. Utavunwa. Iwe isiwe, utavunwa. Sasa jiangalie, utavunwa ukiwa katika wakati gani? Umeambiwa mwana wa Mungu kwake kuna uzima. Mwana wa Mungu kwake kuna wokovu. Mwana wa Mungu kwake kuna baraka. Mwana wa Mungu kwake kuna ulinzi. Mwana yote yapo kwake. Amepewa na Mungu. Mungu haonekani kwa macho ya damu na nyama. Hakuna mtu alimwona Mungu ameshika maiki anahubiri. Na ndio maana Mungu tangu mwanzo alikaa ndani ya binadamu. Yesu alikuwa ni mtu. Ibrahim ni mtu. Kina Isaya ni watu. Kina Yakobo ni wanadamu. Kina Elia, kina Habakuki wote ni wanadamu wa vizazi vilivyopita. Ila Mungu aliwapatia neema ya kukaa ndani yao na kuongoza watu. Wale waliokuwa na vichwa vigumu walitupwa. Waliolikataa neno walitupwa. Waliolidharau neno ambaye ni Mungu walitupwa. Walitupwa. Yesu alipomaliza kazi, Yesu aliaga kwa Mungu, na imeandikwa kabisa katika Bible.
Imeandikwa, aliaga akasema, wale ulionipa nimewafikisha, isipokuwa mwana mpotevu, andiko litimie. Wale ulionipa neema ya kuwafikisha nimewafikisha. Baba, nitukuze mwanao, nichukue roho yangu ikapumzike. Ulichoniitia nimekimaliza, ulioniamuru nimelisema, nimelisema. Na kama nimelisema, aliyelifuata amepona, aliyelidharau amemhukumu. Andiko lako litimie. Wewe uko shambani, ni mbuzi au kondoo? Shamba ni kanisa, shamba ni kanisa. Unaposikia bustani ya Eden alikabidhiwa Adamu, bustani ni kanisa. Usifikiri Mungu Baba alimkabidhi Adamu akamkabidhi nyanya vitunguu. Nyanya vitunguu vina nafasi katika ufalme wa Mungu. Alikabidhiwa bustani ya Eden. Alikabidhiwa kanisa kuliongoza, likamshinda. Mimi hapa nimeshindi. Utashindwa wewe, lakini mimi sishindwi. Akamezwa, mimi siwezi kumezwa na mtu. Agano likaishia njiani la Adamu. Adamu akamezwa na majoka, roho za uongo zikameza ndani ya kanisa alikuwa na Mungu. Utukufu wa Mungu ukatoka kwake, akabaki uchi katika ulimwengu wa roho. Mungu akatoka, akabaki hana kitu chochote, akabaki mweupe. Sasa na wewe jitathmini, uko upande wa mbuzi ndani ya shamba, wewe ni kuku au wewe ni zao zuri linalokubali kuongozwa na kumiminiwa maji na kuwa la kijani, au ni zao ambalo unamwaga maji bado la kaki, bado la kaki. Ndani ya Zumaridi kuna wokovu, kuna Mungu wa kweli. Hapa hakuna maigizo, kuna maigizo, hakuna maigizo. Kwa Zumaridi hakuna maigizo, hayapo maigizo. Nani nimeshamuigizia? Nani nimemuigizia hapa? Upende mwenyewe kwenda jehanamu, lakini wokovu wa Mungu mweko wazi kwako. Upende wewe mwenyewe kuzikuta kuzishika sheria za Mungu ukaoge moto. Upende wewe. Lakini mahali hapa kuna Mungu. Upende kuoga moto wewe, yani upende. Maana kama ni maelekezo ya kutenga na moto yamejaa hapa. Kama ni injili ya kutenga na nguvu za giza imejaa hapa. Kama ni injili ya kusogeza karibu na Mungu aliyekuumba ndio iko hapa. Kwa upende wewe kuchomwa moto, upende wewe kuungua. Na kila nafsi itaonja mauti. Nani ambaye hawezi kufa hapa? Nyosha mkono. Kama mimi nitaishi milele. Nyosha. Nyosha. Leo ndugu zako wako wapi? Si wamekufa? Kuna walio uliosoma nao na uliwapenda unao? Si wapo ambao wamekufa ambao umesoma nao ndio unawajua na unaishi nao kama wewe ulivyo hapo. Lakini leo unawajua? Unao? Unasema niwapigie simu tena? Unao tena? Unao? Sasa wameshapita. Si wameshapita? Sasa na wewe unaenda kupita. Njia iliyo salama ya kuponyesha roho yako ni neno la Mungu. Kama ukilikataa neno, umekataa uzima. Neno Litoke kwa mtumishi aliyepata kibali, sio litoke kwa mtumishi aliyesomea, sio litoke kwa mtumishi aliyeenda chuo cha Biblia. Hilo sio neno, hayo ni maandiko. Hilo sio neno, bali hilo ni andiko. Andiko na neno ni vitu viwili tofauti. Mimi nakufundisha hivi hata Biblia. Kwani kipindi Yesu anafundisha alishika Biblia gani? Watumishi wa zamani waliofundisha waliyatoa wapi? Kulikuwa kuna Biblia? Kulikuwa na maduka ambayo yanachapisha Biblia. Sasa mbona alifundisha neno? Lilitoka wapi? Neno ni Mungu, Mungu ni roho. Mungu ni neno, na neno anakaa ndani ya roho ya mwanadamu. Mtu anayekwenda kuchukua elimu ya Bible huyo anakupoteza. Maana ndani ya Bible pamejaa mafumbo ya Biblia, imeandikwa kwa mafumbo. Na kama ni mafumbo, wewe umeisoma kama ilivyo, haujui mafumbo yale maana yake ni nini. Na ile maana halisi ndiyo neno na ndiyo Mungu. Maana halisi ya neno ya andiko ndiyo Mungu. Maana ya mwanamke kahaba, maana ya mwanamke kahaba, Mungu alimaanisha nini? Mwanamke kahaba atakuwa wa kwanza kuingia mbinguni. Wewe unamfundisha mtu mwanamke kahaba hivyo hivyo, kwa hiyo akazini afu wa kwanza kuingia mbinguni. Maana ya mwanamke kahaba, ile maana ndiyo Mungu, ile maana ndiyo ufunuo, ile maana ndiyo uzima wa milele, ile maana ndiyo karama. Biblia imefumbwa na lazima anayetoa neno hilo lazima awe na roho wa Mungu. Na ndio maana imeandikwa kwamba andiko linaua, roho wa Mungu anauisha ndani ya kiongozi. Andiko inaua. Kama umeenda kusomea, unaua watu kiroho, unawapeleka kuzimu, kwa sababu unawapa makapi. Unampa mtu pipi na ganda lake, ina maana hawezi kusikia utamu. Mtu unampa nanasi na ganda lake, unaambia kula hivyo. Unampa papai na ganda lake, unaambia kula hivyo hivyo. Kwa hiyo mwanadamu aliyetumwa na Mungu kapewa ufunuo na Mungu. Hajapewa andiko, kapewa ufunuo. Leo mwanadamu anakwenda kuisoma Biblia, anaisoma Biblia, anaijua kibinadamu Biblia, alafu anakuja katika kanisa na uzinzi anauendeleza mchungaji. Kwa sababu ameenda kusomea. Hana roho wa kuweza kuongoza watu, ila ana elimu ya kibinadamu. Kwa hiyo matendo ya roho hawezi kuwa nayo, hofu ya Mungu hawezi kuwa nayo, nguvu ya Mungu hawezi kuwa nayo, wala mwanadamu hawezi kumpeleka katika ufalme wa Mungu, hawezi kumpeleka. Hana njia ya kuweza kumfikisha mwanadamu katika ufalme wa Mungu, hana njia. Njia ameenda kuipata kwa John aliyekuwa mwalimu wake wa chuo cha Biblia. Ndio kaenda kupata huko njia ya kwenda chini. Anapokuja mwenye njia, anakupa maelekezo, anakupa mwongozo ili uende katika njia salama. Lakini wewe unakwepa maelekezo, unafuata ya kwako. Halafu baadaye unatakiwa kufa. Unaenda wapi? Unatakiwa kufa. Lazima utaanguka, lazima uanguke mwili, uanguke. Lazima udondoke puu, mnatenganishwa mwili na roho. Chunga sana roho yako kuliko chochote. Roho yako huwezi kuichunga ukiwa umekufa. Unaichunga ukiwa ndani ya mwili wako.
Ukipoteza roho, unaipoteza roho yako ukiwa huko duniani. Mambo yako, matendo yako, njia zako, tabia zako, uchafu wako, unapoteza roho yako. Mungu ameleta neno duniani kumtoa mwanadamu katika dunia. Kumtoa mwanadamu katika dunia. Unaposikia dunia ni tabia za kidunia. Tabia unapaswa ukubali. Huna ujanja wewe mwanadamu, huna ujanja. Kubali kutoka katika dunia hii, huna ujanja. Hakuna mwanadamu anayetembea hivi anaishi akawa na ujanja hapa duniani. Ujanja unapojiona unakula, unavaa, unatembea, unapendeza, unajiona mjanja kwa wakati huo. Yaani kwa wakati huo wewe ni mjanja, matawi ya juu. Kwa wakati huo, kwa wakati huo tajiri, bilionea, jaza majumba, jaza kila kitu. Kwa wakati huo unajua wewe ni mwanaume au mwanamke, umemiliki na kiburi juu, lakini kwa siku utanyamaza kimya. Ndio mwisho wa kiburi chako, ndio mwisho wa ujanja wako, ndio mwisho. Kama haukutengeneza katika njia yako, kama haukutengeneza katika njia yako, unaufua mwili lakini kupata cha kwako. Unaenda kukipata cha kwako kinachokustahili. Unakupata kati duniani kwa nini sina wewe boyfriend wangu, fanya kabisa. Bado uko kwenye mwili mama, hujauvua mwili. Fanya yote hayo. Tuliacha siku ya miaka 23 tukaacha. Tukamjua Mungu mpaka leo miaka 43, miaka 20. Taishije? Sema hivyo hivyo. Ili ukifika na kule kuzimu utamwambia shetani, nitaishije mnanila nyama hivi? Nitaishije unanitafuna nyama hivi? Ukifika kule mbinguni utaambia Mungu hivi, Mungu naomba unisamehe nirudi nikatengeneze. Hakuna kurudi kwenye mwili. Anayerudi ni anayetumwa, nenda kaangalie mbinguni, wakati wako hujafika, rudi duniani tuambie kuna nini huko. Ndio anayerudi. Nenda jehanamu kachungulie, haya karudi uje tuambie kanisa. Bado tujaondoka kwenye miili yetu, tuambie jehanamu kuna nini, utusimulie kusudi tukae katika njia salama, lakini sio mtu aliyekata moto kwamba atarudi. Umeenda wewe. Bize. Asante sana. Mungu ni roho. Shetani aliyekutafuta ni roho. Angekuwa shetani anakutafuta kibinadamu hivi, moja mbili tatu, kibinadamu hivi, tungejua, tungemkwepa. Tungemkwepa na hakuna mtu angemuona. Hakuna mtu angempenda shetani kwa kumfuata kimwili. Kila mtu angekimbia. Lakini anakuja katika roho. Huoni? Na wewe unatakiwa katika roho ili akukose. Ili akukose lazima uwe katika roho. Lazima ukubali kukaa katika roho. Lazima ukubali kuiacha dunia. Lazima ukubali kuvua mwili. Lazima ukubali kutoka kwenye bahari. Ukipenda dunia, hakuna kumpenda Mungu ndani yako. Wewe ni mnafiki na ni muongo. Hakumo. Huwezi kupenda dunia ukampenda na Mungu. Huwezi kupenda mabwana wawili. Ushaona mwanamke kaolewa na wanaume wawili na wanakutana na amani wote na wanampenda. Wanaume wawili.
Wamekaa na mwanamke mmoja na wakampenda wote. Huyu anafanya tendo lake, yule anasubiria na yeye, na yeye anampenda, yeye ni mke wake. Ushaona yeye hapa dunia? Kama wenyewe wana wivu na Mungu kwa shetani. Kama wenyewe wana wivu, wanaume wana wivu, wanawake wana wivu, mpaka wanauana, mpaka wanapeana sumu kwa sababu ya mwanamke au mwanaume. Sasa Mungu ndio mwanzilishi wa wivu. Anapomuona mwanadamu amemezwa na shetani huumia, anaugua. Mwisho wa siku ghadhabu ikipanda ikikuchukua nenda kukutupa, kwa sababu kweli yake ulijua. Kila mmoja tathmini, sina muda wa kupoteza. Kila mmoja tathmini, wewe ni mbuzi, wewe ni kondoo. Hakuna muda mwingine kukufundisha mama. Muda nilionao ni wa kukimbia kwenda kukomboa wanadamu kule duniani. Hamna muda mwingine wa kukazania wewe. Muda nilionao ni kwenda kuwapa imani wenye kiu. Wewe umeshiba mama. Kuna watu wanalia, kuna watu wanahangaika na kuangamia, hawajapata kweli. Wanamlilia Mungu, uko wapi? Nipo, natakiwa nikawakomboe. Chagua. Kama ni mbivu, nenda kwenye mbivu. Kama ni mbichi, kaa kwenye magugu. Uko shambani nakataa kulimwa. Mtu anayekataa anaambiwa acha hiki, hataki, amekataa kulimwa. Bwana shamba amekabidhi shamba, unapaswa kulimwa ili mbegu ikue vizuri, unakataa kulimwa. Unakataa, utaendeleza pombe, utaendeleza uzinzi, utaendeleza uongo, utaendeleza majungu, utaendeleza mapigano, utaendeleza vya dunia vyote wakati uko shambani. Hiyo kalama nimekuambia ni tiketi ya kuingiza mbinguni. Sasa jitafakari, unayo una. Kipanda basi au ndege ukiwa huna tiketi unashushwa. Kipanda basi au ukapanda ndege unaelekea Dar es Salaam, unaelekea sehemu yote, huna tiketi unashushwa. Hauwezi ukaendelea na safari wala huna tiketi. Utaendelea safari hujalipia tiketi yako. Wewe ni utumishi uliopewa, unabii uliopewa, uinjilisti uliopewa, walimu uliopewa, utume uliopewa, mafunuo uliopewa, ndio tiketi yako ambayo utaenda kuionyesha katika roho. Utatoka katika roho, roho yako itasomwa, huyu ni mtumishi wa Mungu. Unaingia kwenye msitu la kuabudu. Kitasomwa nini? Kama unaangamiza vitu ambavyo Mungu amekupa unavipoteza, kitasomwa nini wewe? Tunaishi, tunaenda. Wewe huyo unamwagiwa kafara kila leo kuchukuliwa. Kila leo shetani anakumwagia kafara kukuondoa. Na kafara hizo zinazomwagwa Mungu anakuepusha. Tunapokuambia usikosane na Mungu, usifarakane na Mungu. Ukikosana na Mungu, ukafarakana na Mungu, adui anafurahi, anapata njia na mlango wa kubeba wewe. Mkiambia sadaka ni kitu cha muhimu, unalalamika tu, sadaka, sadaka, sadaka. Sadaka sio kusema wewe. Ukiambia bila sadaka kuna kitu, nafikiri mchezo wewe. Ukiambiwa toa sadaka unachoma unalalamika. Toa lalamika. Sadaka ndiyo nguvu wewe. Sadaka ndio unaweza kutembea na unalinga sababu ya sadaka. Sadaka inakuweka mjini. Sadaka inakutenga na mauti. Sadaka inakutenga na vipande. Sadaka yako inanena. Endelea kukosana na Mungu. Endelea kujiweka mbali na Mungu. Yanaweza yakakukuta hata maombi yangu Mungu asiyajibu, ukafa huku namuombea. Siwezi kumsaidia mtu ambaye ameshaenda. Namsaidia mtu akiwa mzima hai ndio namsaidia. Na msaada ndio huu.
Haya mafundisho ndio msaada wako wewe. Haya, hili neno ndio msaada, ndio ngao, ndio kimbilio, hili neno. Lakini unaweza kulipinga, yaani ni kanisa, utaki kusafiri mpaka uwake, utaki kwenda wapi mpaka uwake. Milolongo ni mengi, milolongo ni mingi kwa sababu tuna vita nyingi. Uende msibani lazima uwage. Kwamba unapoenda msibani omba kibali. Wewe msibani wewe unajua wewe kuna nani amekusanyika pale? Unasafiri, tamkiwa katika safari yako wewe na Mungu, urudishwe na Mungu. Unajichukua tu majukumu, naenda kwenye basi unaenda ukitaimiwa kwa wanaokufa wanajua nakufa, wanajua unatoka kama hivi ulivyo wewe hapo ulipokuwa unasafiri na urudi kwenye jeneza. Shetani amesha kutaimu. Tembea ukijua mimi nitaondoka. Unaambiwa makao yako unayatengeneza ukiwa duniani mama. Hakuna binadamu anakufa alafu anatengeneza makao akiwa mauti. Mimi Zumaridi hata leo Mungu akiniambia twende, namwambia Baba twende. Najiamini, nenda wapi? Wewe unajiamini? Najiamini hata aniingie usingizini, mwanangu yatosha, twende. Nitamwambia Mungu asante, twende. Nikasifu na kuabudu. Ninajiamini sababu nampigania Mungu, namtetea Mungu, namhubiri Mungu, ninamhubiri Mungu kwa mapana, namtetea Mungu kwa mapana, namuelezea kwa mapana, namtenga Mungu shetani ndani yako namuondoa kwa mapana na kwa kujiamini. Kwa hiyo nitaenda wapi? Naenda kuzimu. Kililia hata sasa hivi, mwanangu twende ukae, twende. Twende nikakuchukulia usingizini. Naomba nichukulie hata hapa hapa nimeshika maiki. Nibebe twende baba. Nibebe twende baba, nikasifu. Nikasherekee. Sio hii dunia chafu hii. Wewe unaogopa kufa? Anaogopa kufa mtenda dhambi. Ndiye anayeogopa maana hajui anakoenda. Anaogopa kufa mtenda dhambi, hajui aendako. Mimi najua niendako, najua. Najua niendako kwa njia zangu. Najiamini na njia iliyo salama. Sina uzinzi, sina hiki, muda wote akiangalia mimi kwenye ufahamu wangu anamkuta yeye kakaa. Kwenye ufahamu wangu. Nitaenda kuzimu mimi nimetekwa na shetani. Akiniangalia Mungu ndani ya ufahamu wangu, anakuta amejaa yeye. Sina mwili, nina mwili huu kibinadamu, lakini akiniangalia katika ulimwengu wa roho haukuti mwili. Haukuti mwili. Nimetawaliwa na roho na upendo na watu wote. Mimi nikuchukia wewe, nachukia shetani, ndio namchukia ndani yako ili atoke, Mungu apate nafasi kwako. Simchukii mwanadamu yoyote. Na ndio maana wewe unaweza ukanichukia, lakini mimi nikutana wewe nakupenda. Kukemea dhambi kwangu hapa kunafanya mnichukie tena sana. Kuokupa njia ya kwenda mbinguni mnanichukia, lakini mimi nakupenda. Naomba tukae tuendelee na neno. Siku zote msema kweli anakuwa mbaya. Siku zote msema kweli, hata tu mambo ya duniani huko. Siku zote msema kweli huwa na marafiki wachache mno. Lakini msema uongo ana marafiki wengi mno.
Kutafutwa kuuawa, anaanza kutafutwa kumwagiwa tindikali, anaanza kutafutwa majambazi, anaanza kutafutwa kwa sababu ya kweli. Kwa siku zote mkemea mabaya huwa anaonekana mbaya. Kwa hata kanisani humu huwa anajiona mbaya kwa sababu ya kukemea ubaya na kutengenezea kesho yako. Mimi ubaya wangu kwa wapi? Yaani ubaya wangu mimi ni kukupeleka mbinguni wewe kusifu na kuabudu, ndio ubaya wangu. Kukupeleka mbinguni kwenye raha ya milele, kusifu na kuabudu, ndio ubaya wangu huo. Angenizalilisha, angeniita, nikuita wewe ni nani? Wewe ni nani yangu wewe nikuite mimi wewe? Nakuona wewe mimi. Mimi nakuona wewe, mimi nikuite pembeni. Ukoo wangu mimi na wewe ni ukoo wa rohoni. Sina ukoo wa kibinadamu mimi. Na ukoo wa rohoni. Na kama nitakuwa na ukoo wa kibinadamu, nitakuwa binadamu. Nitakuongoza kibinadamu. Sitakemea dhambi, nitakuwa na binadamu ndani ya kuogopa. Kama nikemea dhambi kanisa itakufa. Sina binadamu mimi. Nikikuongoza kibinadamu mbinguni ufiki. Haufiki. Nitafumba makosa yako, nitafumba na sadaka nitafunga kule niletea wewe, hata ungeleta milioni 10 kwangu. Utaki chukua ninayo. Mimi sikuijia hela. Nimeijia roho yako iende katika ufalme, sio hela. Chukua hela yako. Kwa mimi natishika na hela mimi. Mungu ananipa. Mimi ni tajiri zaidi ya tajiri wote. Mungu niliye ni tajiri. Kwa atanipa. Kuliko kukuongoza eti pole pole, si kwa sababu tuniogope eti fungu la kumi itakutalipa. Kwanza fungu la kumi unanipa wewe kwa haki na kweli. Niogope kwamba sadaka itazitoa watu. Sadaka anajua aliyenipa kazi. Takulaje, nitaishije? Lakini wewe lazima nikupe kweli, ufuate kweli uende mbinguni. Sikutumwa hela. Ningelituma hela nisingekaa na watu wote hapa kwangu. Maana hiyo ni hela. Hata wa nje ambao nawasaidia, ile ni hela, nisingesaidia mtu. Ni hela hiyo. Hata nyumba nzuri kwa bure. Kuanzia 2016 umempa nyumba anakaa bure mpaka leo. Na umetoka kuikarabati, ukaiwekea rangi, ukaipiga na vioo, alafu na vigae, alafu namkabidhi mtu kaa. Mimi ni binadamu. Ni mtu. Mtu analipia kodi za nyumba watu. Wanafunzi tu hapa wamenyelewesha wanafunzi hivi shule. Hivi wanataka kwenda shule. Baba, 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 baba. Wanafunzi zaidi ya 30 wote wanataka kwenda shule. Wanamwangalia nani? Mfalme Zumaridi. Na wengine private wapo ambao wanaanza shule, ambao wamefaulu boarding, wanataka waende. Wapo ambao wanatakiwa waende shule hapo Olele, English medium, wanatakiwa waende. Wanaoanza vidudu na wenyewe wako hapo, wanatakiwa waende. Ndio useme binadamu. Binadamu wa hivyo. Mimi ni mtu. Ni mtu. Pale kanisani wanakaa, wanakaa watoto. Kanisani kuna majengo mangapi pale? Kuna nyumba vigae viko pale kanisani. Si ningepangisha pale kanisani? Ningepangisha. Hata ile kanisa ambalo limefungwa mpaka leo pale. Ningeweka mpangaji wa chochote pale, hata ukumbi. Ni jipya lile, ni zuri. Lina tiles na meremeta na madhabahu. Ningeweka hata ukumbi pale. Hata ukumbi wowote ule, hata wa masherehe, nikaanza kula hela. Lakini napaangalia wanaokaa pale kule nyuma, si wako wengi? Si wako wengi? Wanatoa fungu, wanatoa kodi. Pale Bubuku pale kwa Bushini pale. Pale siku ya jengo kubwa kuta pale. Siku ya jengo kubwa pale kwa bibi pale. Nimeweka wapangaji ile jengo. Na wanaokaa kina nani? Wanaokaa kina nani? Nyashishi. Wanakaa kina nani kwenye ile nyumba ya Nyashishi? Na ile nyumba inayofuatia pile wanakaa kina nani? Sasa kwani sipangishi zote nyumba hizo? Kama mimi ni mtu ningepangisha. Hata Hata hili eneo tu, hili eneo hili. Hili eneo litosha kulipangisha ukumbi wa harusi hili hili. Na wakaja watu wakakodi na pesa tukachukua na wakafunga watu ndoo na pombe wakanywa. Hili hili eneo. Kama ilikuwa ni binadamu tafuta hela. Tafakari. Hakuna binadamu hapa. Hakuna binadamu. Bali kuna Mungu mtupu. Binadamu. Yaani kabisa binadamu na huu uzuri wote nilionao nikae na mwanaume ambaye simuoni. Na niliziki kabisa. Nikae na niliziki na pete navaa. Mume wangu, mke wangu, habari nzuri. Binadamu huyo. Wewe tunashindwa kukaa bila mtu, tunashindwa. Hapo unanyakuta unachakula unasahau kama wewe siku utakufa. Unashindwa kukaa, kutulia, huwezi. Tuliumbiwa hayo, mliumbiwa hayo, aliyekwambia nani? Leo unacheka, kesho unalia. Kila mmoja aitazame roho yake. Chunga roho yako, chunga karama. Karama utaombwa, utadaiwa. Utadaiwa. Karama utadaiwa. Ziwa la moto lipo. Lipo kwa ajili ya watukutu wasiokubali kweli. Mwambie Mungu aliyekaa ndani ya Zumaridi afanye uamsho mpya ndani ya roho yako. Nakwambia sasa, fanya uamsho mpya, afanye delivery ndani yako, atoe, ahamishe kila ubaya, kila roho chafu ndani yako ikutoke. Itakukosesha mbingu, nakwambia itakukosesha mbingu. Usijidanganye kama utakuwepo hivi paka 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 paka. Usijidanganye wewe. Hiyo ni ndoto ya kimwenda ambayo haipo. Leo upo, kesho umenyamaza. Utanyamaza kwa staili gani? Angalia staili utakayonyamazia. Utanyamaza kwa staili gani wewe? Watu tumebase kwenye mwili tu. Niombee, naumwa hiki, naumwa mguu, naumwa mgongo, naumwa mwili tu huo. Lakini hujawahi kuja kuniambia baba niombee roho yangu isiende jehanamu. Hujawahi. Niombee baba roho yangu isikachoma moto. Baba niombee kiuno, baba niombee mgongo, baba niombee matiti nauma, baba niombee koromeo, baba niombee miguu, baba niombee mwili tu. Haujawahi kusema baba niombee ili roho yangu siku Mungu akichukua iende sehemu salama. Hujawahi. Kwa sababu umetelekeza roho, ila mwili unataka tuombewe mwili. Ndoa yangu ni mwili, biashara yangu ni mwili. Biashara mwili huo, ndoa mwili huo, nipate mtoto mwili huo. Niombee nizae, niombee nizae, niombee ndoa yangu ipone, ndoa mume wangu ataniacha. Ya I say, lakini jamani, niombee mume wangu ataniacha. Mume wangu amekaribia kukuta mwanamke mwingine huko, na paka na kilio, paka unaniangukia miguu magotini, unalilia mwanaume. Sisi tunashukuru Mungu atupa wanaume wanatupenda. Hatuna shaka. Tunapendwa zaidi ya kupendwa. Niombee, niombee mume wangu, niombee biashara yangu, niombee tumbo na njaa, niombee, niombee, niombee.
Hujakatazwa kuombewa, lakini mbona roho yako unaitelekeza hivyo? Roho na mwili vitakuja kutengana, lakini wewe unachotaka kuomba ni mwili tu, mwili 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 mwili. Hujawahi kupanda kusema Baba, natoa sadaka hii, naomba Mungu aiangalie hii sadaka, shetani asije akanibeba mimi. Naomba roho yangu Baba ukinichukua iende katika uzima wa milele. Hapa sadaka. Wiki hii unaleta na mwezi huu tunaleta Baba sadaka hii hapa, nazidi kukomalia. Nisiende jehanamu Baba, sadaka hii hapa. Mungu anakuwa anatazama pale unapotoa. Ile sadaka inatengeneza nguvu ya kutenga kweli kwenda jehanamu, ya kutenga kweli kwenda kuzimu, lakini hamna. Baba, natolea roho yangu sadaka isiende jehanamu. Natolea roho yangu sadaka nisije nikakamata na shetani. Natolea roho yangu sadaka nisije nikawa muasi. Maana uasi ndio moto. Uasi ndio nini? Uasi ndio moto. Wewe Baba, nimeleta sadaka yangu. Karama yangu ukatumike upate maslahi. Ukiona mtu amebezi kama amebezi maisha ya hapa, hajabezi aende mbinguni. Japo karama ukitoa sadaka ni sawa, unaitoa sadaka lakini unaitolea karama sadaka. Roho yako inataka nini pale? Roho yako inataka upeleke watu mbinguni au roho yako inataka kukamiliki na kutawala? Vyote Mungu anaviangalia kwenye roho yako. Mungu alipowachenga hapa wote mkaporomoka roho zenu. Alipowachenga tu Mungu alipowachenga tu akaacha kufanya kile katendo. Alipowachenga tu watu wote tukaanza tena kuanza kuinua watu upya. Tukaanza kuinua watu upya kwa maombi. Mungu inua, inua, inua jahazi. Jahazi inamezwa, jahazi. Lakini kwa sababu umebase kwenye maisha kwamba nimetoboa hapa. Hapa sasa nimetoboa, nimeenda. Yaani hapa Mungu nakwambia kitu. Yaani hapa ndio maisha bye bye maskini. Unaona? Kwa hiyo naongea uongo? Hayo ni robo tatu kama amekaa kanisani. Nimetoboa. Yaani nakwambia acha. Watu kama mchanga wataniangukia. Hata mwanamke siendi na wewe. Siendi na wewe huko mimi tena kuoa huko na kwenda. Wewe mimi niende na wewe shamba tena. Nikakema taifa na wewe mimi. Mungu anakuangalia mpaka maneno yako unayosema Mungu anakuangalia. Mungu ndiye akasema, subirini niwabinyie. Tuone. Kipindi kile anatoa maono hapa ile madhabahu sasa aliwaambia Mungu anawapa mwaka mwingine mkanyong'onyea. Roho zikanyong'onyea. Mwaka mwingine tena. Ikabidi mimi niwaambie mwaka wa rohoni mkaamka tena. Ngopemboka hange. Si ile madhabahu kwa aliona hapa. Akaongea hapa kama Mungu amesema akabidhi mwaka mwingine. Si alisema hapa. Sasa wote mkashuka chini kiroho. Mimi nikaambia ni mwaka wa roho. Mkainuka mkafufuka tena. Nini unakitaka wewe hapo? Hao ni watu wa Mungu. Kawaleta yeye, atawatoa. Karama yako unatakiwa kuipigania. Pigania, fanya uamsho. Sio kila unapomwona baba, baba, ni mambo ya kimwili tu. Baba, mambo ya kimwili tu. Baba, mambo ya kimwili tu. Huo mwili utauvua. Mbona roho yako wewe hauiongeleaje? Hauongelei roho hata gani kuongelea roho. Mtu anayepanda kule juu, asilimia kubwa mtu anakuja kuleta shida za kibinadamu, za kimwili. Baba, maisha yangu yamevumba. Baba, ndoa yangu imeyumba. Baba, biashara yangu imeyumba. Baba, afya yangu imeyumba. Baba, si mpangaji, si na nini. Baba, ni yani vyote vina combine mwili. Utategemea sasa unyamaze hapa taongelea habari hata ya nini ya roho yake. Roho. Ukipata wawili kwa watu 20 au 100 ambao wahudumia kwa siku moja, utapata mmoja wawili ambaye anakuambia mambo ya rohoni. Sasa huu mwili tunauacha na mambo yake Tunafukia mwili, kila mambo yake yote. Tunafufuka tukiwa na mwili mpya wa roho. Chunga sana. Chunga sana mwili wako wa roho. Mimi nawaambia, utasema baba naye atuambia tu hapa, anasema tu kwa sababu ni Mungu. Si ndio mnasemaga hivyo? Na mimi sina mwili. Sina mwili. Mungu yupo ndani ya roho yangu, lakini nina mwili huu. Ningekuwa sina mwili, Mungu asingenipa hata huyo mume niliye naye. Lakini kwa sababu nina mwili, nikakabidhiwa na mwanaume, chukua mama na utaburudika hapa duniani. Lakini mimi ni Mungu, niko kwenye roho. Mume wako ataburudika na mwili huu unaonekana, lakini roho hawezi kuigusa. Yeye baba anasema tu, yeye baba ni Mungu, yeye baba anasema tu, yeye mbona nani Daudi, mfalme Daudi mbona alikosea? Na yeye ndani yake alikuwa na Mungu. Kwa nini alizini? Mbona alichukua mke wa mtu? Na ndani yake alikuwa na ufalme. Ule ufalme wa Mungu kumwambia wewe mbona unafanya hivi? Sasa alikuwa na ufalme wa Mungu ndani yake mfalme Daudi. Mbona alichukua mke wa Uria? Akaona mwanamke mzuri, mrefu, mzuri, kapanda hewani, akamnyemelea, akaanza kutuma mtu nitongozee huyo. Na akati alikuwa ni mfalme Daudi. Mfalme nani? Daudi ana ufalme wa Mungu ndani yake. Kilichopelekea akamtamani mke wa mtu, akaanza kutuma watu kumtongozea. Na akaanguka dhambini, akaanza kutubia makosa kuzini na mke wa mtu. Kwa hiyo unaweza ukawa una Mungu ndani, una roho, lakini mwili ukakupeleka. Kila mmoja itathmini roho yako kwamba nitalala. Hilo likae akilini kwamba nitalala. Nitalala kwa staili gani? Matengenezo ya nyumba yako unatengeneza wakati bado hujaondoka. Haleluya, hujaondoka. Nyumba yako ni wewe, mwili wako. Kabla hujahama, kabla haujahama ndani ya mwili, ndipo unaanza matengenezo. Ukishahama mwili unaharibika. Jana nimeenda kumwaga mama pale mpaka nimesema jamani, tunaitwa sasa. Huyu mama simeongea naye tu wiki iliyopita huyu. Anacheka kabisa, anafurahia kama mpona. Si nimeongea naye tu wiki iliyoisha tu, wiki iliyoisha tu ibishi, iliyoisha, ananishukuru kwamba amepona. Leo nakuja kumwaga yule ndani ya jeneza. Hawezi kuniangalia, hawezi chochote kile, amevimba na tumbo limejaa hivi. Hawezi chochote. Wakati juzi nimeongea naye akaniambia, mwajina wako Diana mzima ananenepesha mashavu tu, tunacheka naye. Lakini jana nimeenda kumwaga mimi kwenye sanduku. Na wewe utaweka kwenye sanduku na mimi nitaweka kwenye sanduku. Mimi nitaweka kwenye sanduku na mimi najua nawekwa nikiwa niko hivi. Hivi hata mwili wangu mtaushangaa. Labda Mungu anichukue wa mwisho duniani. Hata mwili wangu mtaushangaa kwa jinsi ninavyompigania Mungu. Kwa jinsi ninavyopigania haki mwanadamu aipate haki yake. Haki yake aipate kwa Mungu. Kuipoteza haki ni jambo dogo wewe. Upoteze uzima wa milele. Upoteze raha ya milele. Baba, poteza mke huku duniani, utaoa tu. Poteza labda mume, utaoa, sio kupoteza uzima wa milele. Poteza mali, Mungu atakubariki utazipata, sio kupoteza raha ya milele. Poteza mali, Uache uonekane ufai kwa mwanaume, poteza. Lakini sio kupoteza uzima wa milele. Nakwambia tembea neno hili. Poteza vyote, lakini sio uzima wa milele. Poteza vyote nakwambia. Poteza vyote vya dunia hii, sio kupoteza mbingu, sio kupoteza uzima wa milele. Uzima wa milele, uzima wa milele upoteze uzima wa milele. Na wakati na uzima wa milele kabisa unao kabisa, unachezana kwenye viganja vyako vya mikono, unakuja kila siku kuabudu hapa, uzima wa milele alafu upoteze kisa eti kitu fulani, kitu fulani, siwezi mimi kukiacha hiki, mimi siwezi kukiacha hiki, siwezi kukiacha hiki, mimi siwezi. Usiweze kukiacha, wewe ni nani? Kwa unampigia shetani kampeni. Shetani ni sana CCM na Chadema. Shetani na Mungu. Shetani na kampeni yake anatafuta watu, na Mungu na kampeni yake anatafuta watu, lakini wa haki ni Mungu. Shetani ana haki yake. Shetani anatafuta watu wake, watu, na Mungu anatafuta watu. Kampeni, Mungu anafanya kampeni ndio hii. Hizi ibada zote ni kampeni ya Mungu. Anamtoa shetani ndani ya maisha yako. Anamtoa shetani ndani ya maisha yako. Kisha anampanda, anajipanda Mungu ndani ya maisha yako. Hizi ni kampeni. Ukipenda kwa shetani yeye utalia, ukipenda kwa Mungu utafurahi milele. Jehanamu, yule binti ambaye alienda kuona jehanamu mbinguni juzi, si kwa Mama Junior au haipo? Huyo ngoja haja kusimulia alichokiona mbinguni. Alikuja huyu ananiomba afe. Ananiomba, baba, naomba uchukue roho yangu, maana tayari umeshanitoa kwenye jehanamu, umenitoa, umenitoa. Sasa hivi najiona kama niko salama. Je, nikikosea tena? Bora unichukue Baba, nikasifu na kuabudu katika ufalme wako. Huyu mtu anakuja kuomba kufa, nafikiri mchezo wewe. Na ningemtamkia kwa anapepea. Alikuwa anaenda, angeenda kulala, alisikiliza nipite huko mbinguni. Ningetamba tu kule. Alikuwa anaenda.